Naitwa Brigedia Jenerali Seif Hamis, meneja mkuu wa shirika la Mzinga na mkuu wa kikosi cha jeshi Mazao. Leo hii tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024 tunahitimisha shughuli za utoaji wa huduma za tiba bure. Shughuli hizi zilianza tarehe 26 mwezi huu wa 8 na zilizinduliwa tarehe 27 mwezi wa 8 na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Adamu Malima, na zimekuwa zikiendelea tarehe 29 na leo tarehe 30 zimehitimishwa rasmi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Morogoro, Mheshimiwa Kilakala. Hadi jana tarehe 29 tumeweza kuhudumia wagonjwa takriban 2600 na leo hii wanaendelea kuja, ambao ndio siku ya mwisho. Kwa nini tuko hapa? Ikumbuke kwamba jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania liliasisiwa rasmi tarehe 1 Septemba mwaka 1964 na itakapofika tarehe 1 Septemba mwaka 2024 itakuwa linatimiza miaka 60 ya kuasisiwa kwake. Kutokana na hiyo, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, alielekeza maadhimisho yafanyike katika kusherehekea miaka 60. Mkuu wa majeshi Afande Jenerali Jacob John Mkunda akatoa maelekezo ya kufanyika kwa tafrija mbalimbali, michezo, shughuli za kiutamaduni, lakini pia utoaji wa huduma ya tiba kwa wananchi katika maeneo ambayo tulipo. Sisi kama kikosi cha jeshi Mazao tuna hospitali yetu ambayo tunaimiliki, shirika la Mzinga na kikosi cha jeshi Mazao. Na sisi kama wadau wa tiba tukaja hapa kwenye viwanja hivi vya shule ya sekondari Morogoro kwa ajili ya kutoa huduma hizi za tiba. Huduma hizi zinatolewa bure toka tumeanza tarehe 26 na hadi leo tunahitimisha. Niendelee kuasa wananchi wachache ambao wamebaki waje wamalizie, lakini tujenge utamaduni wa kucheki afya zetu, kwa sababu afya ndio mtaji wa maisha yetu. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru sana wananchi wa Morogoro, hasa manispaa ya Morogoro wamejitokeza kwa wingi. Tunaamini mpaka tunahitimisha zoezi letu leo, zaidi ya wananchi 3,500 watakuwa wameonwa na zoezi hili. Nipongeze sana uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa tiba, lakini pia mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda kwa kuona kwamba kuna hitaji ya kurudisha huduma ya wananchi kwa kuliagiza jeshi la wananchi lirudi kwa wananchi kutoa huduma ya tiba.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa uzima aliyotujalia. Pili, namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa namna ambavyo analiongoza jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania kwa weledi mkubwa. Ndugu wananchi, namshukuru mkuu wa majeshi ya ulinzi kwa kutambua tatizo linaloisumbua jamii yetu na kuonyesha kujali kwa vitendo. Hivi leo tunapoendelea kufunga maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania, ambapo kwa wilaya yetu tumepata pendeleo kwa kupata huduma ya upimaji wa afya na matibabu. Makofi mengi sana kwa jeshi letu la wananchi. Ndugu wananchi, napenda kuwashukuru hospitali ya shirika la Mzinga na kikosi cha Mazao chini ya uongozi wa Brigedia Jenerali Sefu Athumani Hamis, SUA, hospitali ya Manispaa na hospitali ya Rufaa Morogoro, kwa namna ambavyo mmejitoa kufanikisha kufanyika zoezi hili kwa mafanikio makubwa.
Taarifa za kuanzia tarehe 26 hadi jana tarehe 29 2024 zinaonesha wananchi waliopata huduma ni 2318, wastani wa idadi ya watu 579 kwa siku. Hii inaonyesha ni namna gani madaktari na wahudumu wetu mmepambana kuhakikisha wananchi wanapata huduma sawa na inayokusudiwa na makao makuu ya jeshi. Na wapongeza sana na hongereni sana. Wakati wa uzinduzi wa zoezi hili, mkuu wa mkoa aliagiza na kuasa wananchi kujenga mazoea ya kupima afya na kufanya mazoezi. Naomba nami niendelee kuasa wananchi kuzingatia mazoezi, kupima afya na utaratibu wa kula ili kupunguza hatari ya magonjwa yasiyoambukiza. Ndugu wananchi, ili kuwa na taifa imara lenye uchumi na ustawi, ni lazima uwe na watu wenye afya na nguvu za kufanya kazi. Zipo juhudi za makusudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha wananchi wote tunapata matibabu stahiki kwenye maeneo stahiki kwa kuboresha huduma za afya ili kata, vijiji na maeneo yote. Niwaombe kumuunga mkono kwa juhudi hizo kwa kutunza afya zetu kama tunavyoshauriwa na wataalamu wetu. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Ndugu wananchi, naomba niwashukuru na niwapongeze sana jeshi letu la wananchi. Mbali na kuleta huduma ya afya bure kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro, mahususi katika wilaya yetu ya Morogoro, lakini wameguswa na kuiunga mkono shule ya Morogoro Sekondari kwa kuwachangia viti na meza. Makofi mengi sana kwao. Linaonesha namna gani jeshi la wananchi lilivyo karibu na wananchi. Tuwapongeze sana na tuwaunge mkono, lakini sisi kama serikali ya wilaya tutaendelea kuwaunga mkono na kuwa bega kwa bega na nyie. Tunafahamu na tunatambua mchango wenu mkubwa. Wilaya yetu na mkoa wetu tulipata adha kubwa ya mafuriko, lakini nyinyi jeshi la wananchi kwa kushirikiana na wananchi na taasisi mbalimbali mlikuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunatimiza ile ada na kuwaokoa wananchi wetu wasipate madhara. Tunawapongeza sana.
Naitwa Dr. Maneno Focus Matawa, ni mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro, na leo tumefikia katika kilele cha siku 5 ambapo tumeweza kutoa huduma kwa jamii kuanzia tarehe 26 mpaka leo tarehe 30. Lakini huduma zilizotolewa zinajumuisha elimu ya afya kwa umma, lakini uchangiaji wa damu salama, lakini pia tuna huduma nyingine ambazo zimetolewa, upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi pamoja na saratani ya matiti. Lakini mimi niseme nashukuru kwa zoezi hii na nashukuru kwa mwitikio wa jamii pamoja na wadau wote ambao wamekuja kutusupport katika hili zoezi. Lakini sisi kama manispaa tuna ahidi kwamba mazoezi haya kutokana na uhitaji, tunaahidi kwamba mazoezi haya tutakuwa tunayapanga mara kwa mara ili kuifikia jamii kubwa zaidi ambao pengine inaweza kwa fursa zilizopo wanaweza wasio wanafika kwenye vituo vyetu. Lakini pia niseme kuna ushuhuda kwamba kuna baadhi hata ambao waliotoka nje ya manispaa ambao waliweza kufika na kupata huduma. Kwa hiyo msisitizo wetu ni kwamba tunaendelea kutengeneza mazoezi ya namna hii ya mara kwa mara ili jamii iweze kupata huduma na hasa wale ambao hawafikii. Lakini zaidi niendelee kushukuru kikosi cha Jeshi Mazao pamoja na shirika la Mzinga kwa support ambao wameweza kutoa na zoezi ile wamefanya, na tunawakaribisha zaidi kuendelea na mazoezi ya aina hii.
Kwa majina naitwa Luteni Kanali Dr. Frederick Gadi Maeda, ni mganga mkuu wa hospitali ya kikosi cha Jeshi Mazao na shirika la Mzinga. Kwa takribani wiki moja kuanzia tarehe 26 mwezi wa 8 mpaka leo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024 tumekuwa kwenye viwanja hivi vya shule ya sekondari Morogoro kutoa huduma kwa wananchi wa manispaa na mkoa mzima wa Morogoro.
Huduma hizi zimekuwa ni katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Na kipekee tunapenda kushukuru uongozi mzima kuanzia kwenye ngazi ya kikosi cha jeshi mazao, kwenye ngazi ya makao makuu ya jeshi na hata nchi kwa kutuwezesha kuweza kuwafikia wananchi katika mkoa huu wa Morogoro. Mwitikio mzima wa zoezi hili umekuwa mzuri. Tulijiwekea malengo ya kuwafikia watu kwa wastani wa watu 2000 mpaka 4000, na mpaka leo hii tunapoelekea kuhitimisha tumeweza kuwafikia watu au kuwahudumia watu takriban 2693, na zoezi bado linaendelea. Tunategemea tutafikia watu zaidi ya 3000 na kitu. Kipekee pia ni washukuru wadau mbalimbali ambao tumeweza kushirikiana nao katika ngazi ya serikali, kwa maana uongozi wa hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro wameweza kutupatia wataalamu kutoka hospitali kuu ya mkoa ambao tumeshirikiana nao kwenye zoezi hili. Pia uongozi wa hospitali ya manispaa kwa maana kupitia kwa DMO ameweza kutupatia wataalamu wa tiba ambao tumeweza kushirikiana nao katika mazoezi haya. Vile vile uongozi wa chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine SUA pia wameweza kutupatia wataalamu wao ambao pia tumeweza kushirikiana nao katika kutoa huduma hizi kwa wananchi wetu wa mkoa wa Morogoro. Hali kadhalika kwenye bezi hii ya Morogoro, hospitali ya kikosi jeshi mazao imeshirikiana na watoa huduma wengine ambao ni wanajeshi wenzetu kutoka vikosi vya Pangawe, vikosi vya 92, kikosi cha 121 na hata watu kutoka Suku. Tunashukuru sana kwa ushirikiano huu na sisi tunaomba tuzidi kushirikiana zaidi kwenye kutimiza malengo haya na majukumu mengine tutakayokuwa tunapewa. Kiujumla huduma zimekwenda vizuri na mwitikio wa wananchi wa Morogoro wameufurahia na wengi wamepongeza jeshi na wameomba mazoezi haya yaweze kuendelea mara kwa mara. Na sisi tuna imani ya kwamba jeshi hili ni jeshi lao wananchi, basi wawe tu na utayari wa kufika kwenye vikosi vyetu na kwenye hospitali zetu ili wapatiwe huduma nyingi zaidi ambazo tunazitoa katika vikosi vyetu mbalimbali vilivyopo ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Asnati Suleimani Ali, natokea chuo cha Mzumbe, lakini leo nimefika hapa katika maonyesho haya nikija kucheki afya yangu kwa kuwa tumeletewa hii huduma karibu yetu zaidi, na inatusaidia sana kwa sisi vijana, pia hata watu wengine ambao wanatoka huko mtaani kuja kupata huduma hii, kwa kuwa huduma ndio kila kitu, afya ndio msingi wetu. Ili tufanye kitu chochote lazima tuwe na afya bora, lakini sisi kama vijana pia ni muhimu sana kujua afya zetu. Kwa hiyo mimi kama kijana ambaye napenda kujua afya yangu nimehamasika kuja hapa na nimeshapima tayari. Pia nawahamasisha vijana wenzangu waweze kuja hapa. Yote kwa yote, napenda sana kumshukuru Mama Samia kwa kutuletea hii huduma, pia kushukuru jeshi kwa ujumla kwa kutuletea hii huduma. Nawashukuru sana na napenda wasiishie hapa, huduma iendelee na sehemu nyingine na siku nyingine tena wazidi kuja na kuja. Tunawakaribisha sana.
Kwa majina naitwa Queen Sare Njima, ni mwalimu wa field, niko hapa Morogoro Sekondari. Katika siku ya kuadhimisha miaka 60 ya jeshi, wameamua kutuletea huduma ya afya ambayo wazee, vijana na watoto wamekuwa wakija kupata huduma mbalimbali ili kujua afya zao. Mimi kama kijana nimehamasika pia kuja kupata huduma hii ili kujua afya yangu naendeleaje. Pia nimeweza kuhamasisha wenzangu waweze kuja kupata huduma hii. Huduma ni nzuri. Pia wazee wamepewa kipaumbele kupata huduma mbalimbali. Ukimkuta mzee unampisha, anakaa, anapata naye pia huduma. Tunaomba jeshi lizidi kutoa huduma kwa watu, lisiishie tu leo, siku nyingine zaidi na zaidi. Tunawashukuru kwa huduma zao nzuri, mapokezi yao mazuri, tunawashukuru sana.